Hizi heshima zinazotolewa, wala sitaki kurejea kwenye huo mjadala, ulishaelezwa kwa kirefu sana na Mheshimiwa Kabudi, na ndio hasa lengo la kutolewa zile degree za heshima. Anapopewa udaktari wa heshima Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamefanya utafiti kuhusu kazi alizozifanya sio tu alipokuwa rais. Wamefanya utafiti wa kazi alizozifanya sio tu alipokuwa rais, tangu aanze kufanya kazi. Wamezitazama hizo kwa pamoja, wakazikusanya, wakazipima kwa vigezo walivyoweka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwamba katika vigezo hivi Mheshimiwa Rais tunaweza tukamtunuku degree ya falsafa hiyo ambayo amepewa. Sasa tutafika mahali ambapo wale wanaopewa kwa heshima wanayostahili hawana tofauti na hawa wanaolipa pesa ili wapewe hizo degree. Sisi kama taifa lazima tufahamu utaratibu upi tunataka kwenda nao, kwa sababu tusipofanya hivyo tunajipoteza wenyewe. Tunajipoteza wenyewe, hakuna mtu anayetupoteza. Na sisi kama viongozi lazima tuoneshe mfano. Mtoto wako umempeleka shule ili asome, atie bidii. Leo wewe kama mzazi unalipa pesa ili upewe degree ya heshima. Unampa mfano gani yule kijana aliyeko shule unayemkazania kusoma? Kwamba na wewe tafuta pesa, ukishatafuta pesa kalipe, na wewe utapewa degree ya heshima. Umemtuma mtoto shule kufanya nini? Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hili nalisema kwa jumla, sio halina uhusiano na wale waliopewa na wala haina uhusiano na kwamba wanalipa. Lakini Mheshimiwa Waziri wakati akieleza hapa, sikutaka kuuliza maswali, ameweka tofauti ya chuo kinachotambuliwa na chuo kisichotambuliwa.